Kwa mfano mimi kwenye hili fungu namshukuru Mungu amenipa neema, nilianza kutoka zamani. Mimi moja ya kitu ninachokifanya ninasaidia watu wengi sana katika masomo. Mimi sasa hivi na zaidi ya watu 10 ambao nawasomesha chuo na shule mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na ni gharama za kila siku. Sasa wakati mwingine unaweza kupata mtu mwingine ana shida, anahitaji ada, lakini tayari fungu lako limekata. Kwa hiyo natamani kufanya lakini siwezi. Namuomba Mungu akiniinua, akiniongezea, nafanya zaidi. Mimi nimejiwekea kwa asilimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fungu la wategemezi, kuna fungu wategemezi na kuna fungu la kijamii. Sio? Maana yake unaposema wategemezi au kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii, kuna harusi, kuna kitu fulani. Lazima una mipaka pia. Mimi nakumbuka mwaka jana kila mwezi nilikuwa na harusi zaidi ya 10 kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na wote ni watu ambao wanatarajia labda utachangia hata 100,000, 200,000. Kwa mfano hata miezi miwili nimekuwa na harusi kibao. Sasa hizi ni harusi ambazo zimekuwa ni za wale watu wa muhimu zaidi. Kwa mfano jana nimechelewa leo kidogo hapa nani kanisani. Jana nilikuwa Mwanza kwenye harusi. Harusi ya mfanyakazi mmoja mwenzetu. Ambapo kama ofisi kila mmoja alikuwa anatakiwa achange shilingi 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuwa nazo hizo kama 5. Ni inakulazimu unafanya, lakini kuna muda na kwa sababu gani? Usipojiwekea fungu, usipojiwekea mipaka, unaweza kujikuta hela zako zote zikawa zinaisha, ufanye chochote. Kuna watu wengi sana, mimi nadili na watu wengi sana ambapo wana changamoto sasa, wanafunzi wana changamoto za mambo ya matumizi. Sio wengine familia zimekuwa familia ni duni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mmoja pengine anahitaji kuna kitu ukifanya kwake. Lakini kila mmoja anapokuwa anahitaji, yeye anawaza ni yeye peke yake ndio anahitaji. Yaani kama wewe leo ukitoa shilingi milioni 1 kwa watu bia, alafu kila mmoja akagawana, kila mmoja atagawana shilingi ngapi? 10,000 10,000. Kwa kila mmoja atasema, yaani huyu amenipa tu shilingi 10,000. Lakini wewe umetoa ngapi? Milioni 1. Umeona hiyo changamoto eh? Kwa hiyo unapokuwa na watu wengi wanakutegemea, ndio familia zetu za Kiafrika. Unakuta ukoo unakutegemea. Usipokuwa na limit, unaweza ukajikuta uweke nini? Ufanye maendeleo. Ndio maana kufundisha kwamba unatenga fungu. Kuna asilimia fulani. Hii ni kwa ajili ya wategemezi wangu. Ni kwa ajili ya kusaidia watu ambao mimi sinufaiki. Na unaposaidia watu, hakikisha usio unawaza kunufaika. Sisi binadamu tuna matatizo kibao. Yaani tuna matatizo. Leo unayemsaidia leo, kesho anaweza akawa adui yako. Ni kitu cha kawaida sana. Unapofanya fanya kwamba unafanya kama sehemu ya nini? Ya kazi ya Mungu, lakini ndio kitu ambacho Mungu ametuambia tumpende jirani. Kuna wengine ambao wanatambua ulichokifanya, sio? Na wengine hawatatambua. Yote ni kawaida. Kuna mwingine unaweza kumsaidia pesa na akapeleka kwa mganga akaifunga. Bwana Yesu asifiwe. Yote hayo yapo, ni sehemu ya binadamu. Kwa hiyo rohoni tunawekeza kwenye ile fungu la nini? La uwekezaji. Wekeza rohoni, yani una maana yake watu unawekeza sehemu ambapo hunufaiki wewe kiuhalisia. Unampa Mungu, unawapa wategemezi, maskini, yatima, wajane. Wewe ndio unaweza kujiwekea mwenyewe kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu 75,000 unawekeza wapi? Mwilini. Sasa Bwana Yesu asifiwe. 75,000, hakikisha 75,000 kila mwezi unakuwa umewekeza mwilini. Maana yake hapa kwa kuna kiasi ambapo una save, unaweka akiba. Kwa mfano unaweza kwenye 75 iliyobaki unaweza ukajitolea ukafanya 35,000, inakuwa unaweka nini? Akiba kila mwezi. Ukiweka 35,000 akiba kila mwezi, ukijitunza hata kwa mwaka mzima. Sasa kuna namna mbalimbali za kuweka akiba, sio? Mwingine anaweza kuwa na account, mwingine ndio hivi vikoba vyenu. Na mkishagawana ile mwaka umeisha, unakuwa na fungu kiasi fulani. Ile inakusaidia kufanya nini? Mradi au kufanya chochote kile. Sasa wengi mkivunja vikoba mnaenda nguzo wapi hapo? Ngokoro mitumbani, Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kwenye maduka, mnaenda outing. Sasa unakuwa ulichowekeza alafu unajua kukitumia kwa ajili ya nini? Ya mkate. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoweka akiba ni kwa ajili ya kuwekeza. Sasa usije kuweka akiba alafu unakuja kutumia kwa ajili ya kusafiri kwenda Dubai kusherehekea na familia. Unakuwa umechanganya mafaili. Maana yake hii ni akiba kwa ajili ya kuwekeza na emergency. Mambo yako yale ya familia na mambo unayoyatamani yaingie kwenye lile fungu jingine. Ukivunja kikoba na ukaenda kushona nguo za kutosha na familia yako, unakuwa umefeli. Maana yake mwaka mzima umehangaikia kupata nini? Nguo. Ni makosa. Nguo sio kwenye bajeti ile nyingine. Ukivunja kikoba unakuwa umeshawaza nafanya kitu gani. Ulikuwa unaweka labda ni 10,000 10,000.
Kinaingiza kipato. Bwana Yesu asifiwe. 40 unaweza kuwa unafanya kuwekeza sasa kwenye mambo yako, labda una biashara, si ndio? Umeanza na mtaji, unauza mandazi, unaanza na kilo 1. Kila mwezi unapanda, unaongeza kilo 2 kutokana na soko linavyozidi kwenda. Umeona okay, kilo 2, lakini wateja mandazi haishi. Kwa maana wateja waliokuzunguka wahitaji wa biashara, wale wanunuzi ni wachache. Hata kama ukiongeza bidhaa, wanunuzi ni wale wale. Usilazimishe kuongeza hiyo bidhaa. Yaani unakuta unauza mandazi hapa Mwasele, lakini Mwasele huwezi kuuza zaidi ya kilo 3 kwa siku. Maana yake wewe komea hizo hizo kilo 2 unazopika. Hiyo nyingine uwekeza kwenye kitu kingine. Uwekezaji unatakiwa na sehemu mbalimbali. Uwekeza kwenye kila sekta. Kwenye kilimo uwepo, kwenye biashara uwepo. Usilazimishe kuwekeza kwenye kitu kimoja. Kuna sehemu unajua masoko huwa yanakuwa na limit, Kwamba kama Shinyanga tunajua mzunguko wa pesa ni mdogo. Ukisema uwekeze labda mtaji wa milioni 100 kusema kuuza vinywaji, unaweza kuwa umepoteza pesa. Kumbe unaweza ukachukua milioni 30 ukawekeza kwenye vinywaji, 30 nyingine ukawekeza kwenye kilimo, 30 nyingine ukawekeza kwenye biashara nyingine. Unakuwa umewekeza sekta mbalimbali, unapata vitu vingi kuliko. Kwa sababu gani? Demand au hitaji au soko, mzunguko wa pesa mahali hapo ni mdogo, haukizi kiwango cha nini, cha mtaji. Kwa hiyo kama una biashara unafanya, unatakiwa wewe unajitathmini. Ukiona unafanya biashara mwaka mzima mtaji haukui, maana kuna vitu, kuna uwekezaji umekwama. Hakikisha kila mwezi kwa kuna kitu kinaongezeka, kama ni mtaji, hata kama umeongeza shilingi 500, ila kuna mtaji umeongezeka, kuna kuku ameongezeka, haijalishi ameibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kwenye kuwekeza usiwaze hizo mambo za kuibiwa, kupata hasara, wewe fanya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa? Sasa leo nakuongezea kanuni zingine chache. Nakufundisha kwa ufupi tu kanuni chache, tunamalizia somo letu. Tumekuwa na wiki mbili za kujifunza uchumi. Ni muhimu kanisa tujifunze uchumi. Ya kuwa waliookoka sana wakiona wanafundisha uchumi wanaona hili kanisa linahubiri mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunaye, nguvu ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakufundisha kwa habari ya Kristo, kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini pia Yesu tayari unaye. Sasa umekuja kanisani, unasali, Yesu unaye, Roho Mtakatifu unaye, unaomba, una kila kitu. Kitu gani cha ziada unakitaka hapa duniani? Unataka mara 100 duniani. Vinginevyo salama Yesu akutwae uende wapi? Kwa hiyo ukishakuwa na Yesu unahitaji pesa pia mfukoni ili umweneze Yesu. Sasa uguse ufalme wa Mungu, usaidie watu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tujifunze kwa habari ya pesa pia. Na kufundisha kanuni chache zingine. Kuna kanuni zingine tano. Kanuni tano ambazo zitakusaidia katika mafanikio ya kiuchumi. Hapa nimekufundisha kwa vitendo, sasa nakupa kanuni ambazo Biblia imezisema kwa habari ya mafanikio ya kiuchumi ambazo ni muhimu sana ukazingatia. Tumeshajifunza kanuni ya kupanda na nini na kuvuna, si ndio? Na ndio nimewaelezea vizuri hapa, bila shaka kila mmoja ameelewa. Kuna kanuni nyingine inaitwa kanuni ya kubajeti na kuweka mipango. Kanuni ya kubajeti na kuweka mipango. Unapanda ndio unavuna. Hivi unajua unaweza kuwa unavuna afu ukashangaa ufanikiwe kama usipokuwa na bajeti na mipango. Ndicho nilikuwa nakufundisha hapa. Yaani unaweza kuwa unavuna. Unajua kuna watu wanavuna lakini anamgawia shangazi, kuna mjomba ameomba, kuna mwingine mgonjwa ameumwa pale. Unashangaa umevuna magunia 100 lakini mwisho wa siku hamna maendeleo yote unayofanya. Usipokuwa na plan, nikisema plan maana yake mipango. Sawa? Usipokuwa na budget, ndio hicho nilikuwa nakwambia, usipokuwa na ukomo unaweza usifanye maendeleo. Leo unajua ukiwa na pesa, si watu si wanakuaje? Ukiwa na pesa watu wanajuaga una pesa. Yaani unaweza kuwa na pesa hapo na milioni 1, ndio unapigiwa simu za watu ambao wana shida ambazo ukizisikiliza wewe mwenyewe unatetemeka moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bandama linatetemeka. Huyu mtu nisipomsaidia mimi itakuwaje? Lakini usiku hata ukiwa una pesa una madeni, hakuna hata anayekupigia simu kukuazima hela. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyokuwa. Yaani una shida tu hiyo pesa, unapigiwa simu uhitaji wa msingi. Usipokuwa makini, usipokuwa na mipaka, unaweza.